Masaa machache mara baada ya bondia HassanMwakinyo kufunguliwa kifungo cha mwaka mmoja na faini ya milioni 1 na kamisheni ya ngumi za kulipwa, hatimaye bondia huyo amefunguka juu ya taarifa hiyo iliyotolewa muda mfupi uliopita. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia HassanMwakinyo ameweka picha akiwa anakumbatiana na mmoja wa viongozi, na hii ilikuwa katika moja ya pambano lake, na kuandika breaking news: awali ya kumshukuru Allah kunijalia hekima, uvumilivu, busara nyakati zote pamoja na subira. Kwa mashabiki wangu napenda kushukuru umma na wafuasi wangu wote. Nishukuru serikali ya Mama Samia kupitia Baraza la Michezo la Taifa nchini Tanzania chini ya Mheshimiwa Waziri Ndumbaro pamoja na naibu waziri kwa kusimamia haki na usawa wa wanamichezo. I can't wait to show quality boxing high skills and ring IQ. Wasena this Colorado King era. Shout out for all Mogadishu family. Akiandika hivyo bondia HassanMwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Na ameandika hayo kama nilivyokuambia masaa machache mara baada ya kutangazwa kufutiliwa mbali kwa adhabu ambayo amepewa na kamisheni ya ngumi za kulipwa. Nitakuja hapa kukuwekea kile ambacho kamisheni ya ngumi za kulipwa imezungumza, lakini ni pia nikupe taarifa tu. Kwa sasa unaona nafasi pia kutusapoti kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ kwa namba ambayo unaiona hapo katika screen yako. Unaweza kutusapoti kuanzia shilingi 500 au pia unaweza kutusapoti kwa vifaa, kwa chochote kile, kwa kile ambacho utatujaliwa kwa kuwasiliana na sisi kupitia katika namba hiyo ambayo unaiona katika screen yako. Na nikusomea ujumbe ambazo zimewekwa katika page hiyo ya Instagram ya bondia HassanMwakinyo mara baada ya kuandika ujumbe huo. Amiri Habibu akiandika, nakubali kaka, tuko nyuma yako, pambana sana braza, maadui ni wengi ila Mungu ni mmoja, yuko kwa ajili yetu sote. Ameandika hivyo. Kuna vitu najifunza kutoka kwako vinanijenga sana, na kuna vingine huwa nakuiga, akiandika Suma Shelado. Stamili akiandika professional box, ndio huyu sasa. Maloni Harimu akiandika hatuna time. Alhamdulillah, wanasema kulikuwa na sababu ya kila jambo. Wanasema kuna sababu katika kila jambo linatokea. Anaitwa Kordai, na wengine akiwa wanafahamu, na wengine pia wakitoa maoni yao kutoka na kile ambacho alichokiandika bondia HassanMwakinyo. Jacob Mbuya pia nimemwona ameandika champion is back, akiandika hivyo. Sasa nini maoni yako msikilizaji? Tujadiliane nawe katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Tumeona kwa sababu kwa upande wake mwenyewe amekiri kwamba ni kosa na amepiga magoti mbele ya jopo, tukaona ni busara sasa tumruhusu aendelee na majukumu yake. Lakini wakati tunamruhusu kwamba aendelee na majukumu yake ya ngumi za kulipwa, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imemwandikia pia HassanMwakinyo karipio kali la maandishi kumtaka asirudie kuvunja maadili ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maana ya kuheshimu mikataba, kuheshimu hata wadau au kuheshimu mazingira yote ambayo tunaona yana fursa kubwa sana ya kukuza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kwa hiyo TPBRC tupo macho kwa wakati wote, na hii kumwachia Mwakinyo isitafsirike kama ni udhaifu wa TPBRC, labda TPBRC wamekuwa wanyonge. Hapana, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu watasimama watasema kwamba TPBRC ni commission ambayo pengine wamekuwa waoga au walikuwa wanajaribu tu kwamba kumfungia Mwakinyo, walikuwa wako serious. Najua pengine kutakuwa na maoni kama hayo, lakini kwa maslahi mapana ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maslahi ya ngumi, kwa maslahi ya Mwakinyo, tuambie tu wengine ambao wengine atafikiria pengine commission ya ngumi za kulipwa Tanzania tutakuwa tumefanya kitu kwa uoga. Hatujafanya kwa uoga. Kitu ambacho tumekifanya kiko sahihi kabisa na tulikuwa serious kumfungia, lakini kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Mtakuwa mnakumbuka HassanMwakinyo tokea tarehe 5 Oktoba tumetoa tamko letu la kumfungia kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Kilikuwa ni kipimo cha hata nyie wanahabari kuamini kwamba Mwakinyo aliamua sasa Kushughulisha ubongo wake na kujua kwamba kuna sehemu alikosea, anatakiwa achukue hatua gani, na hatua aliyoichukua inaweza kuwa fundisho pia kwa mabondia wengine kwamba sio kwamba kila mmoja anatakiwa kuja afanye kosa kimakusudi alafu aje kuomba msamaha tutamruhusu kwamba kwa sababu alifanya Mwakinyo. Hapana. Mwakinyo tumempa kama mfano kwamba umegundua hili kosa lako na aliyataka maridhiano, tumefikia maridhiano na tunaenda sasa kwenye hatua nyingine. Hatua nyingine ni sasa karipio ambao nimetoka kulisema kwamba lazima afate miongozo sasa. Tunataka Mwakinyo awe mfano wa kuiga kwa mabondia wengine. Mwakinyo ni bondia mkubwa mwenye jina kubwa, akipita mtaani Mwakinyo kila mmoja anamfahamu, kwa ana mchango mkubwa sana kwenye ngumi zetu za kulipwa. Tunataka sasa Mwakinyo akawe balozi wa mabondia wengine, kwamba akatoe taarifa kwamba TPBRC, kwa maana Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, ilikuwa serious kabisa kwenye hilo tukio, lakini kwa sababu yeye alichukua hatua ya msingi ya kuomba msamaha, ndio kitu ambacho kimempunguzia. Lakini wengine lazima afuate kanuni na sheria na taratibu. Commission ya Ngumi tuko serious kuhakikisha kwamba tunagundua kwamba tumechelewa sana kufikia mafanikio ambayo tulikuwa tunataka kuyafikia kwa muda mrefu. Kuna wadau ambao wanahitaji kuingia kwenye ngumi. Kama kuna watu ambao watakuwa wanaingiza mambo ambayo watasema watatafsiri kama ni uhuni kwenye ngumi, tafsiri yake wadau au watu ambao wangetaka kuwekeza kwenye ngumi wataona pale kuna watu wahuni. Sasa kwa kupitia commission ya ngumi za kulipwa kwa sasa hivi tunataka twende na misimamo ambayo tutaenda kuionyesha katika matukio mengine ambayo tuenda kuyafanya tofauti tofauti, kwa maana TPBRC, kwamba tunataka twende mbele sasa, kwa sababu imelalamikiwa sana kwamba TPBRC imekaa muda mrefu bila kufanya mambo makubwa. Nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba tumezindua kuwepo na tuzo. Ni hatua ambazo tumeanza kuzifanya. Sasa mtu kama Tosh Kago ambao tayari wamewekeza pesa, wamewekeza uaminifu juu ya commission, kama kutakuwa na bondia ambaye atainuka kwa sababu tu umekulia mtaani, unaweza kufanya chochote ambacho unajua kwenye ngumi ya kistahili na ukafanya hivyo, hata sita kuchukua hatua za kinidhamu. Kama ni kukufungia tutakufungia, kama ambavyo tulifanya kwa Mwakinyo, hatukutania, lakini kwa hekima ya kujua wewe ni bondia mkubwa, hawezi kupambana na mamlaka ambayo anatakiwa kuiheshimu, karudi chini na amechukua hiyo hatua ya kuomba msamaha. Na sisi kama Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa kwa maana BMT, ambao ndio walikuwa sababu kubwa ya walikuwa waratibu wa maridhiano haya, tukasema ni vema tumwache sasa afanye hizo shughuli, na tunaamini kabisa Mwakinyo itakuwa ni sehemu ya kubadilisha sasa mchezo wa ngumi kinidhamu, kwa sababu tunaona kuna matukio mengine ambayo yalipita huko zamani. Watu watoka wanasema sijui mabondia wanafanya matukio haya, matukio haya. Mwisho wa siku sisi kama Commission ya Ngumi za Kulipwa tuko macho kwa kila tukio ambalo litakuwa linatokea. Tuko macho kufuatilia kwa sababu tuna wadau wengi ambao wako ndani affiliation ya Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Kuna makocha, kuna mabondia wenyewe, kuna marefa na wengine ambao wako humo ndani. Wote tunawaangalia kwa jicho la karibu sana. Wale ambao wataenda kukiuka zile taratibu, basi hatua kali za kisheria zitafuatwa. Kwa hiyo taarifa ni hiyo ambayo nitaka titoe kwenu kutoka kwenye idara ya habari na masoko, na mimi nikiwa mkuu wa kitengo cha habari na masoko. Hii habari nitaka kuileta kwenu muweze kufahamu kwamba Mwakinyo kuanzia sasa hivi tunatamka kwamba yuko huru sasa kwa mapambano yote, kwa taratibu zote za ambazo zakafanya za kimasumbwi. Sisi tupo radhi kushirikiana naye na tutashirikiana naye na tunamruhusu na tutamtakia kila laheri ili aweze kufanikiwa kwa yale ambayo anayatarajia kuyafanya.